Naam, nafikiri tuko nayo tayari hivi sasa. Ni kwamba makundi ya kupigania haki za kibinadamu yanahudhuria kongamano mjini Kisumu ili kujadili uwajibikaji wa wajumbe kwa wananchi. Kongamano hilo pia linanuia kudadisi maswala yaliyoibuliwa kwenye mkutano wa wawakilishi wodi na bunge la Seneti ambalo linaendelea katika mji wa Kisumu baada ya kuanzishwa rasmi hapo jana. Mwanahabari wetu Laura Tieno anaarifu mengi sasa moja kwa moja kutoka Kisumu.
Na Mashirima, kongamano hili la wanaharakati haswa linanuia kama ulivyosema kupiga msasa masuala yaliyoibuka kutokana na mkutano wa wanasheria unaoendelea hapa mjini Kisumu, na baadhi ya masuala ambayo yamejadiliwa hapa ni ile hali ya wale wawakilishi wadi kujihusisha na biashara na mawizara ya kaunti ambayo inasababisha wale wawakilishi kukosa kufanya kazi yao ipasavyo. Maanake kumekuwa na madai ama tetesi kwamba baadhi ya bajeti ama miswada ambayo wanapitisha pale katika bunge za kaunti ni miswada ambayo haimfaidi mwananchi wa kawaida, haswa tukizingatia kina mama, watu vijana na pia watu walio na ulemavu. Kwa hivyo pengine tungezungumza moja kwa moja na Easter Okech ambaye ni mwanaharakati hapa mjini Kisumu. Easter, kwa sasa kuna kongamano ambalo linaendelea pale Royal Swiss ambapo wajumbe wanajadiliana na bunge la Seneti vipi ambavyo wataweza ku fill zile gaps zilizo katika ugatuzi. Je, kama mwanaharakati unaona ni wapi ambapo wajumbe haswa wanakosa kuwajibika?
Wanakosa kuwajibika kwa sababu bajeti haihusishi wamama na vijana na hata watu walemavu vile inatakanavyo. Na tunataka kama wanataka kufanya hizo vitu wawahusishe hawa watu mashinani. Siku hizi tunasema maneno ya village unit. Hapo mashinani nani anahusishwa vilivyo? Kwa sababu kama unataka kuhusishwa kuna vitu zinatakikana upate ndio unaweza kukua hapo kwa, kama tunasema kwa public forum, ndio unaweza kuongea juu ya kitu. Kama hujui hata maneno ya fiscal strategy paper, utaongea juu aje? Kama hujui maneno ya plan ya county ilifanyika hiyo mwaka iliyopita, wewe kama Mkenya hujui pale kupata hizo vitu, ndio unaweza kuzichambua. Ndio ukienda hapo utajua mimi kama Mkenya, kama mimi ni Easter, nataka hii na hii na hii. Alafu kama tunafuatilia tunaipata, kwa sababu saa zingine chenye imesemeka, chenye watu wametatua hapa chini mashinani, ukienda vitu wamepitisha sio chenye mwananchi alikuwa anataka. So tunasema kama sisi ni mwananchi, inatakikana vitu nimesema nataka zitabadilisha maisha yangu, inatakikana hizo ndio vitu zinapitishwa, na kama zishapitishwa kwa bajeti zinatekelezwa, kwa sababu kuipitisha sio hata kusitekeleza. Sababu kuitekeleza tena ndio shida nyingine. Sasa tunasema saa zile zimepitishwa kwa county assembly, pia watu wa executive pia watekeleze hizo bajeti, ndio tupate. Kama tulisema mimi nataka kiti kwa nursery school, hiyo kiti nitaipata hii mwaka, lakini sio itapita tu. Inakuwa sisi tunafanya tu mfano, tunaingia tu just general issues, lakini hatufanyi chenye inatakikana katika katiba.
Lakini Easter, kama vile mmejadili hapa, mmesema kwamba ndio vijana kina mama watajitokeza katika hizo public forum kujadiliana, lakini wale wajumbe hawajitokezi. Pengine kama mwanaharakati, ni mpango upi kuhakikisha kwamba wajumbe wanawajibika na wakienda pale katika zile bunge za kaunti wanawasilisha haswa kile ambacho mwananchi anahitaji? Mpango upi mko nao?
Mpango tuko nayo ni tunasema sisi kama watu shirika lisilo la serikali tunaongea na wabunge wakuje, kwa sababu kuna ward representatives hapo. Kwa ward representatives, hiyo ni ya county assembly. Hata hapo kuna watu wanashirika kwa national government, watu wa MP pia wako hapo. So ni lazima wakuje, kwa sababu hao ndio wamepitisha maneno ya public participation. Na tunasema pesa wanakula, wanakuja, hatutaki hizo pesa kwa sababu kila mwezi tunaambiwa wameenda bunge wana claim allowance. Hii allowance wana claim allowance kwa sababu tunataka kama sisi wananchi wa Kenya wasuluhishe maneno yetu.
Na hatutaki wasuluhishe maneno yetu wakiwe national government hapo Nairobi, ama kama ni Kisumu ni Kisumu City. Wakuje hapo mashinani kwa ward pale vile walitembea wakitafuta kura. Saa zile watu walikuwa wanatafuta kura hapo ilikuwa karibu sana, na walikuwa hata kwa nyumba. Kwa nini sasa kama ushapata kura na unataka uniweke huko juu, saa hizi nyumba yangu ni mbali sana. Vile walitafuta kura na vile walikuja wanakuja ku knock door by door, wanaweza kutupata. So sio kitu kigumu, kwa sababu walifanya saa zile walitafuta kura, walijua nyumba kwa nyumba. Hata saa hizi, saa zile tunataka kutatua hizi maneno ya bajeti, tunataka kutatua hizi maneno ya sheria, wanaweza kufanya hizo vitu na watafika, kwa sababu wako na map ya nyumba kwa nyumba wako nayo.
Haya basi, huyu ni Esther Oketch ambaye anazua maswala mazito sana, na kama alivyosema hapo jana pia kulikuwa na yule mwenyekiti wa ugavi wa rasilimali CRA ambaye aliweza kusema kuwa pia wanajaribu kuangalia vile ambavyo watakuwa wanatoa fedha kwa kaunti, na basi yale maswala ambayo Esther anaibua ni kwamba kaunti zinafaa ziwajibike na zitumie fedha hizo watakazozipokea kwa minajili ya kumnufaisha mwananchi. Basi ni hayo tu kutoka hapa kaunti ya Kisumu, narudisha usukani kwenu studio.